Yule msichana wangu ambaye anaota ndoto mbaya mpe.
Bwana asifiwe.
Amen mami.
Naitwa Marion. Mara yangu ya pili kukuja hapa. Nilikuja meza ya Bwana nikarudi Kisumu cause nimekuwa kwa ndoa miaka 5 sijafaulu kupata mtoto mwingine. Hata saizi nikikuja niko na mtoto mmoja.
Uko na watoto wengine? Ulizaa ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 7.
Ulimzaa kabla hujaolewa?
Nilikuwa na 14.
Unataka mtoto? Chukua. Nenda uniletee wajukuu. Hizo ndoto mbaya zimeisha. Hiyo kesi imeisha.
Imeisha. Alafu pastor, kitu ya kwanza mimi ni mwongo. Hata tuseme kutoka Kisumu kukuja hapa, ilikuwa naenda kwa mpango wa kando Nairobi. Ndio nikasema nakuja Mombasa kuombewa.
Haukumwambia mzee unaenda?
Mzee alikuwa ameniambia nirudi kwetu.
Oh, mlikosana?
Tulikosana naye hadi nikitoka huko nikikuja hapa nilikuwa tayari nishakunywa sumu, amenipeleka hospitali.
Umetoka hospitalini?
Nilikuwa nishapona after kukunywa hiyo sumu.
Ulikunywa sumu ndio ukufe? Kwa nini mama?
Nilikunywa sumu kwa sababu niliona maisha imekuwa ngumu.
Kama gani? Maisha gani?
Niliona ni kama ameanza kutafuta mwanamke mwingine.
Ukasema ukufe. Ukipelekwa hospitalini ulikuwa unajua?
Venye nilipeleka hospitali, hapo nilikuwa bado niko na fahamu.
Ulipoteza fahamu baadaye?
Nilipoteza tu baadaye kama nishafika huko.
Haujui nini inafanyika sasa? Haukujua?
Sasa fahamu ilianza kurudi tangu nilidungwa shindano ya kutapika.
Lakini kabla hujadungwa shindano ulikuwa ushapoteza fahamu?
Nilikuwa nishapoteza fahamu.
Kukufa inakaaje? Tufundishe tusikie. Ina mateso ama inaendanga hivyo?
Kukufa.
Kwa hivyo wewe hapa ni past present. Yule ambaye alikuwa anakufa akarudi. Unakufia mwanaume. Nikuulize, ulipokuwa unaolewa na huyu mwanaume, ulikuwa nusu, sasa akikuoa ndio umekuwa full?
Yaani ilikuwa ile kama bado alinioa kama niko na miaka 17.
Ndio nakuuliza, ulikuwa nusu mtu?
Ni kama nilikuwa nusu mtu.
Si ulikuwa full? Haukuwa na masikio?
Nilikuwa na masikio.
Haukuwa mrembo?
Nilikuwa mrembo.
Haukuwa na nywele?
Nilikuwa nayo.
Sasa hata akikuacha, kwa nini ukufe? Ameenda na nini?
Kuna.
Kama hakuna unakufa nini? Si unaona vile sasa shetani anauanga watu bila sababu? Si ndio? Si yeye ndiye ameenda. Ameenda na nini? Alikunyoa nywele za macho akaenda nazo? Haya, ulikuwa unataka kufa, si ndio? Haya, sasa amekwambia nenda kwenu. Ukaamua sasa badala ya kwenda kwenu unaenda kwa mpango wa kando. Kwa nini haukunywa sumu ukienda kwa mpango wa kando umwambie nakupenda kufa? Acha nikunywe nikuje nikufie kwako. Ule ule mwili ulikuwa unataka kuua unampelekea mpango wa kando. Inamaanisha saa zingine shetani anatukoroga akili, tunafanya vitu visivyostahili. Si umeelewa sasa? Sasa umechoka na yeye, unapeleka mwili wako kwa mtu mwingine. Juzi ulikuwa unamwambia I love you, if you chase me away I'm going to die. Iko wapi? Ulikunywa gani?
Rat and rat. Dawa ya panya.
Ukawapaka, ukawapanya sasa.
Nikawapanya.
Ukawapanya sababu ni ya panya. Ukawapanya mtu.
Hadi kwa duka niliuliza unaenda kuwapanya mtu ama unaenda kuwapanya?
Ukasema unaenda kuua?
Naenda kuwapanya.
Kwa hivyo wewe si hata panya mtu, ni panya yenyewe. Mwanangu, saa zingine shetani anatufanyanga panya tu. Sababu nikuulize, si Pastor Sarah alinipata nikiwa niko full? Nilikuwa nusu. Ndugu, kwani wewe ndio nakuongelesha? Ama Caleb wewe pia unataka kuacha mke wako?
Si Pastor Sarah nilimpata nikiwa niko full, si ndio?
Eh.
Si mimi nimempata akiwa ako full.
Eh.
Sasa ikiwa mimi nimemwacha ama yeye ameniacha, naenda kujiua kwa nini? Tuseme tuko ulimwenguni, ameniacha, naenda kujiua kwa nini? Ameenda na madevu.
Hapana.
Kwani hakuna wasichana ambao wanapenda kipara? Si wako? Sikiliza, nisikilizeni wanangu. Spirit of death inakuja na sababu nyingi sana. Roho ya kuchukiwa isije ikawa ni mlango wa kujiua. Penda maisha yako kwanza, sawa? Shida ni kwamba ukivamiwa na roho ya mauti, ukikosa kukufa na rat and rat, unakufa na ajali. Sababu ile roho ya kukunywa rat and rat ilikuwa ni roho ya mauti. Sasa unakufa through suicide, unakufa through accident, unakufa through kukatwa, njia yote. Ukikosa kukatwa, accident haikunyimi, haukosi. Nitakuombea pia hiyo roho ya mauti, sababu unajua roho ya kuachwa, roho ya kukataliwa kwa ndoa haitegemei mtoto peke yake. Si kuna watu ambao wamezaa na wameachwa? Kwani wameachwa kwa sababu wamezaa? Ni roho ya divorce inakujanga na sababu. Ukikosa utasa itakuja na ulevi. Kosa ulevi, ukosefu wa nguvu za kiume na za kike. Ukikosa hiyo, kuchukiwa na wazazi ama mashemegi. Ukikosa hiyo, visababu, visababu, unfaithfulness. Bora tu talaka. Spirit of death inakuja, cancer, diabetes, accident, ni mauti tu, bora tu huo mwili umezikwa hapo. Kwa hivyo nitatoa hiyo roho ya mauti. Ubaya ni sasa wewe uliamua kwamba wewe si panya mtu, wewe ni panya yenyewe.
Eh.
Si nikuombea alafu rudi kwa huyo kijana wangu, muende mniletee wajukuu.
Amen.
Umwambie pastor amesema leo nashika mimba. Ushike mimba siku hiyo, baada ya miezi 9 mzae, kusanya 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 mume, weka ndani ya basi, new life na mtoto.
Amen.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Nawapendea kitu kimoja, mkifungua vinywa vyenu mmefungua mioyo yenu. God bless you so much.